Iwafikie. Annahu qala, kwamba yeye alisema, lirasulillahi sallallahu alaihi wasallam, alimwambia Mtume, allimni duaan, nifundisha dua, ad'u bihi fi salati, nipate kuomba dua hiyo katika swala yangu. Qala, Mtume akamwambia, qul, sema, Allahumma inni dhalamtu nafsi, Allahumma, ewe Mola, inni, hakika yangu, dhalamtu nafsi, nimejidhulumu nafsi yangu, dhulman kathiran, mwambie Mungu kwamba umejidhulumu dhulma kubwa sana. Wala yaghfiru dhunuba illa anta, wala hakuna mwenye kusamehe dhambi isipokuwa wewe. Faghfir li, basi nighfirilia mimi, maghfiratan, maghfira min indika, kutoka na wewe. Warhamni, unirahamu mimi, innaka antal ghafurur rahim, wewe ndiye Ghafur ndiyo Rahim. Sasa tuiangalie sherehe ya hadithi hii. Allimni duaan ad'u bihi fi salati. Asailu, mwenye kuuliza ni bora, mwenye kuuliza ni afdalu sail, mwenye kuuliza ni bora. Kuna bora zaidi ya Abubakar, na yeye ndiye yule aloambiwa walladhi jaa bisidqi wa saddaqa bihi. Mwenyezi Mungu asema walladhi jaa bisidqi, na yule aliokuja na ukweli ili mtumi, wa saddaqa bihi, na akamsadikisha yeye, na ni Abubakar, ilimteremkia Saidina Abubakar. Basi hii ni swali kubwa sana, kwa sababu mwenye kuuliza ni mkubwa. Walmas'ulu afdal, na mwenye kuulizwa ni bora zaidi, ni Mtume. Manake afdalu mujib min bani Adam, na amali yenyewe ni kubwa sana. Wal amalu afdalu amalin salih, kuna amalun salih zaidi ya swala. Sasa ukijua hilo utajua mikdari ya ile dua yenyewe. Alouliza ni huyo na aloulizwa ni huyo Mtume, na kilichoulizwa ni swala. Zitu zote hizo ni zitukufu. Mtu akiuliza hii hapa ni dua au ni swala, si yajuzu kwa kuwa swala ni dua? Kabla, kwa sababu Mtume Saidina Abubakar anamwambia fi swalati, swala ni kitu kingine na dua ni kitu kingine. Utaona nyuma kule kwenye hadithi iliyopita wanazuoni wamesema dua ile ni wajibu. Allahumma inni a'udhu bika min adhabil qabri Wa min adhabi nar wa min fitnati almahya wa min fitnati almamat almasih wa min fitnati almasih ad-dajjal. Kwa sababu Mtume anasema toweni dua hii kabla hamjafunga swala. Imam Taus asema ukitoleta dua ile kwake yeye hana una swala, kwa sababu ni dua muhimu sana. Kuna dua zaidi ya ile ambayo imemkabili binadamu, mahayaya wa mamati, fitna ya uhai ni fitna iloiye ulimwengu mzima, siku zote huko kwenye fitna. Kufa kwako kuna fitna, hujui utakufa vipi. Tena Masihi Dajjali hujui utaepukana naye vipi, fikra zake utaziepuka vipi. Kwa hivyo Imam Taus kwake yeye ni wajibu ile dua. Na hapa twafundishwa umuhimu wa dua ndani ya swala. Na kuna watu watakuwa dua hizi zilizoko kwenye swala ndio basi peke yake, hakuna dua nyingine baada ya swala. Lakini ziko tele. Mtume amwambia Muadh bin Jabal, Muadh, mimi ana uhibbuka, mimi nakupenda, fad'u dubura kullu salatin. Wewe uambie na Mtume, Mtume akushike mafuza akwambie mimi nakupenda, kisha akuhusie kwamba kila baada ya swala umwambie Mwenyezi Mungu, Allahumma inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika. Kisha nasu ya Qur'ani, fa idha qadaytumus salata fadhkurullaha, mkimaliza swala mkumbuke Mwenyezi Mungu. Musinu mketi peke yake akatoa mashahada pale
Na wengine utiafatia tukaondoka, na wengine utiafatia tukaondoka.
kwa sababu hakuna toae, hakuna toae. Lakini toa, Mtume asema udhkurullaha, mtaje Mwenyezi Mungu mpaka uambiwe hata yakulu majnun, mpaka uambiwe wewe mwendazimu. Ukiambiwa ukiwa lauka hujaambiwa wewe mwendazimu, basi bado, kwa sababu alama ya mnafiki mmoja, wala yadhkuruna Allaha illa qalilan. Kuswali ni uvivu na kumkumbuka Mwenyezi Mungu si kwamba hawamkumbuki. Wanafiki mkumbuka Mungu, lakini wamkumbuka kidogo. Hebu angalia ni wangapi au kidogo katika waswalio, wangapi ambao hawamkumbuki Mungu, hawezi kupiga mashahada, wao na tabu, na huwezi kusema hata hawajui mashahada, kitu cha somo siku zote. Au hadithi nyuma tulioisoma, kaifa nusallimu alaika fa kaifa nusalli alaika, Mtume akamwambia faqulu allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Ni wajib. Aliposema qulu, semeni, ni wajib. Na Mwenyezi Mungu Ile swala ya Mtume amesema inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii. Sasa Mungu anaposema inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii, Mungu alianza lini? Kwa hivyo swala ya Mtume ilianza, haina mwanzo. Huwezi kusema ati ilianza pale Mtume alipoulizwa Allahumma salli, semeni kaifa nusalli alaika. Haikuanza pale, alianza Mungu. Mungu ana mwanzo. Ni kama kusema Qur'ani haina mwanzo. Mungu hana mwanzo. Kitu ni cha Mungu huwa hakina mwanzo. Aliulizwa Mtume, ulianza lini? Akamwambia baina Nabii Allah Adam iko baina mtanga na maji na udongo, ule udongo na maji, kabla hajafinikwa. Kwa hivyo hakuna mwanzo. Swala ya Mtume haina mwanzo kwa sababu imesemwa na Mungu, na Mungu hana mwanzo. Mmoja alimuuliza Saidna Ali, Mungu alikuwa lini? Alianza lini? Saidna Ali akamwambia, kwani alikuwa hayuko lini? Nitolee hoja ya kuwa Mungu alikuwa wakati mmoja hayuko, kisha nikwambia alianza lini. Kwa hivyo maneno yake haya ni yeye mwenyewe asema, mimi nimemswali, mimi na malaika. Malaika bado. Kisha wakaja malaika wakamswalia, kisha wakaja waumini wakamswalia, na asiyekuwa muumini hawezi kumswalia. Hapa hii ni amri ya irshadi, ya kumuongoza mtu. Wajua saa nyingine amri kutoka ni ya sunna. Fa idha qudiyatu salatu fantashiru, si lazima mutoke kwa nguvu, ni amri ile. Msione lazima mutoke kwa madirishani, kwa milangoni, mkaangushana. Fa idha qudiyatu salatu fantashiru, tokeni kwa namna yenu mtakavyo. It's an option umepewa. Wataka kwenda kazini, wataka kwenda wapi? Si kwamba wewe mtoke mbio mbio hivi. Manake watu wengine kama wakimaliza jambo lilo fantashiru, kunani jamani? Oh, Mungu amesema fantashiru. Fantashiru ni amri gani? Fantashiru ni amri linadbi ya sunna, ya ibaha. Kama Mwenyezi Mungu alipowaambia watu wakimaliza hija, wa idha halaltum fastadu, mkisha kufanya hija, mkishafanya tahlili, mshavua nguo zenu za ihramu, fastadu, nendeni kaindeni. Sasa watu wote wainuke na mabunduki ndio kainde? Haa, ile ni ibaha. Amri huja kwa njia ya allowance, optional umepewa. Hapa imekuja Allahumma inni dhalamtu nafsi. Mtume alimwambia sema. Dhulma gani ya nafsi yako? Kwa sababu kila nafsi imebebeshwa maasia. Ile dhulmu nafsi ni kubebeshwa yale maasia au kukuziwia na kufanya taa. Nafsi ziko aina nyingi, na nafsi nyingi sana ni amaratun bisu, Inna nafsa la ammaratun bisu. Kuna nafsi nyingine ni alawama, utafanya kisha pap itakujia wewe, nimefanya jambo baya. Kisha kuna nafsi ambayo kwamba ni mulhama, wapewa ilhamu, huona hapa ni hili jambo, hili jambo zuri, hili jambo baya. Fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Sasa hapa dhulmu nafsi yarudia kwa amri mbili. Kwanza ni hamluha ala almaasi, ni kwamba ile nafsi kutakuwa kutukua maasia. Ya pili pia umwambia Mungu inni dhalamtu nafsi, manake imejizibilia na taa. Taa ziko nyingi sana, saa nyingine huwa huwezi kuchukua ile haki yake, na hii kathira imekuja min babil mubalagha, kwa ukubwa. Basi faghfirli, nisamehe mimi. Ukisema nisamehe, wamwambia Mwenyezi Mungu akufutie zile dhambi mpaka watu wasijue kamwe kama umefanya dhambi wewe. Mwenyezi Mungu atakustiri mpaka usionekane kama umefanya dhambi wewe, utapata rehma ya Mwenyezi Mungu. Wal maghfira sitru dhambi, maghfira ni kusitirika dhambi. Huwa wewe umemuuliza Mwenyezi Mungu asaluhu almaghfira. Maghfira ni Kiarabu ni kitu cha kukufinika wewe, kama silaha ukivaa dir'i au ukivaa helmet, basi ile ni kujiziwia wewe, ni kujistiri wewe, kustiri ile aibu yako. Na pia ni kupata rehma, na rehma yake ni kama alivyosema Mwenyezi Mungu kueleza wale watu ambao kwamba wale kufuru, walioshirikisha, walladhina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhar wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bilhaq wala yaznun waman yaf'al dhalika yalqa athama. Watu kama hao ambao kwamba ilimteremkia Wahshi alipoambia usilimu, asema salala, basi hata mimi walladhina la yad'una ma Allahi ilahan akhar, mimi mmeabudu masanamu. Wala yaktuluna nafsa allati harama, mimi nimeua tena nimemuua sayyidi shuhada. Wala yazununa, mimi nimezini, sijui hazina hisabu. Waman yafal dhalika yalqa athama, mwenye kufanya hayo atapata madhambi makubwa sana. Yudhaaf lahu aladhabu yawm alqiyama, ile adhabu zitakuwa kubwa siku ya Kiyama. Wa yakhludu fihi muhana, ataingia ndani milele.
Jamaa kaamba Mtume huyo amesikia Qur'ani amesema, imesema kadha kadha kadha. Mwenyezi Mungu alimteremshia tu illa man taba, isipokuwa yule alotubia akayafanya yote hayo. Illa man taba wa amana, na akaamini, wa amila amalan salihan, na akafanya mazuri, faulaika yubaddilu Allahu sayyiatihim hasanat, tutawabadilishia maovu yatakuwa mazuri. Wa kana Allahu ghafura, uwe Mwenyezi Mungu ni ghafur, ni rahim. Wahshi akasema, jamani, Mwenyezi Mungu asema illa man taba wa amana, kuna sharuti hapo. Mimi sijatubia pale, si yangu mimi, mimi sijaamini tena, wa amila amalan salih, mimi sijafanya amali yoyote mzuri, kila langu mbovu. Hiyo aya hainiingii mimi. Mwenyezi Mungu akateremsha aya nyingine, ya ayyuhalladhina amanu, enyi muliamini, msikate tamaa na Mwenyezi Mungu, la tayasu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'an, Mungu atafuta dhambi zote. Kwa hiyo yeye ni ghafur, dhu maghfira. Dhu maghfira ni sitru dhunuba, atakusitiri zile dhambi zako, walafu anha, na atakusamehe. Tena yeye ni arrahim, ana rehma kubwa sana zaidi ya yule mama amuone mtoto aruka barabara na matatu zaja, yule mama huwa vipi? Basi Mungu zaidi. Katika hadithi hii ni ona kuna pupa la maswahaba la kutaka kujua kitu gani cha kuwakurubisha kwa Mwenyezi Mungu. Akaombea, na Sayyidina Abubakar akawa mbele kumwambia mwenye Mtume, amali gani itanikurubisha na Mwenyezi Mungu? Na faida ya pili ni kwamba dua ni ilikuwa kwenye swala. Taka kwenye swala saa zote usome dua tu. Wasjud waqtarib, sujudu ukurubie kwa Mwenyezi Mungu. Akamwambia alimni duaan adu bihi fi salati. Kwa kuwa ile swala kwa kitu kikubwa, basi dua imewekwa vile. Pia hadithi ya Muadh bin Jabal, Mtume alimuhusia dubura kullu salatin maktuba, kila swala, Allahumma inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika. Wallahi, kuna tawassul kwa Mwenyezi Mungu kuieleza ile hali yako, bidhikri hali dai, Allahumma inni dhalamtu nafsi, nimejidhulumu mimi. Mwenyezi Mungu ukimwomba kinamna hiyo, kumlilia ile hali yako, atakuitikia. Kama Nabii Musa. Nabii Musa antoka Madian, antoka wapi? Masri, Myahudi, aingia nyumba ya Waarabu, watu hawamtambue, wale ni watu watwevu kabisa, hawajui, hawamjui, tapata msaidizi vipi? Aliketi chini ya mti akamwambia, inni rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir, utakachonteremshia mimi hali taabani.
Ukimlekea Mungu ukamwambia ya Rabbi, hali yangu mimi ni hii, ndio inni dhalamtu nafsi dhulman kathiran. Je, yule ambaye kwa fakaifa, yule ambaye kwamba hana, manake urongo kama kina Sayyidina Abubakar hawana kitu, balaa ni sisi, manake kutoka asubuhi gonga huyu gonga mimi. Allahu wa rasulu alam. Leo ni fiqhi. Naam,
Nasema zaidi, lakini hizi ni katika sunna kuzidua zaidi, sio hizi dua ni zaidi kwenye swala za sunna, lakini tunaweza.
naam, naam. Swala yoyote hata ya faradhi, lakini usiwe wewe ni usiswalishe ukaongeza madua mpaka watu wakathakilika. Maana lazima utunge watu.